Waqad ruwiya anhu, na kwa hakika imepokelewa kutoka kwake, bituruqin, kwa njia, isnadi baadhiha, isnadi baadhi yake, rijalu sahih, ni wapokezi wake ni wapokezi wa sahih, ghaira wahidin, isipokuwa mmoja tu, wa huwa thiqa, ambaye ni thiqa. Qal, amesema katika hiyo hadith, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Laana Allahu man sabba ashabi, Allah amlaani atakayewatusi masahaba wangu. Imekuja katika Majmuu Zawaid ikiwa anasema katika isnadi yake kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah bin Saif. Abdullah bin Saif al-Khawarizmi dhaif. Abdullah bin Saif dhaif. Abdullah bin Saif dhaif, haikupokelewa hadithi yake. Waqad ruwiya biasanida ba'dhiha hasan an Ibn Abbas, pia imepokelewa kwa isnadi baadhi yake ni hasan. Hasan imeshuka kidogo kiwango, eh? Wal hasanu al-ma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat. An Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas qala, amesema kuntu inda an-nabii, nilikuwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa indahu Ali, na mbele yake alikuwa kwa Ali radhiyallahu anhu. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ali, ya Ali, ewe Ali, sayakunu fi ummati qaumun yantahiluna hubba ahli albayt, hakika sayakunu fi ummati, watapatikana katika umma wangu, qaumun, watu, yantahiluna hubba ahli albayt. Yantahiluna kwa maana wamejiwekea madhhab hubba ahli albayt, ya kuwapenda ahli albayt. Lahum nabzun, wana alama zao, yusammauna rafidha, wanaitwa rafidha. Lahum nabzun, wana alama wanatambulika nayo, yusammauna rafidha, wanaitwa rafidha. Qatiluhum, pambaneni nao hao, fa innahum mushrikun, kwani hao ni washirikina hao. Katika Majmau Zawaid na As-Sarim al-Maslul wa Sawa'iq al-Muhriqa. Haikusihi hadithi. وقد تواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم ما يدل على كمال الصحابة، na kwa hakika imepokelewa kwa wingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadith ma yadullu, zile ambazo kwamba hujulisha ala kamali sahaba, juu ya ukamilifu wa masahaba radhiyallahu anhum, khususan alkhulafa ar-rashidin, hasa hasa makhalifa waongofu. Fa inma dhukira fi madhi kulli wahidin mashhurin, fa inma dhukira fi madhi kulli wahidin mashhurun bal mutawatirun, kwani hakika ma dhukira, yale yaliyotajwa, fi madhi kulli wahid, katika kumsifu kila mmoja miongoni mwao, mashhurun, ni jambo limeshuhurika, bal mutawatirun, bal limepokelewa kwa wingi. Lianna naqlata dhalik aqwam, kwa sababu walionukuu hilo, wapokezi wa hayo, naqala, wingi wa neno annaqil, aliyenukuu, aliyenakili, aliyekopi, aliyechukua. Aqwamun ni watu, yastahilu ni jambo muhali, tawatuuhum ala alkadhibi, kuafikiana kwao juu ya kusema uongo. Wayufidu majmuu akhbarihim, na hufidisha mjumuiko wa hadithi zao, alilma alyaqini, elimu ya yaqini isiyokuwa na mashaka, bikamali sahaba, kwa ukamilifu waliokuwa nao masahaba, wa fadli alkhulafa, na ubora wa makhalifa waongofu. فإذا عرفت أن آيات القرآن تكاثرت في فضلهم والأحاديث المتواترة، فإذا عرفت pindi utakapojua anna ayati alquran, kwamba aya za Qur'an takatharat fi fadlihim, zimekithiri katika kutaja fadhila zao na ubora wao, wal ahadith almutawatira, na hadithi zilizopokelewa kwa wingi, bimajmuiha, kwa mjumuiko wake, nasatun, zinagusia ala kamalihim, juu ya ukamilifu wao masahaba. Faman i'taqada fisqahum, basi yeyote atakaitakidi ufasiki wa masahaba kwamba walikuwa ni mafasik, Au fisqa majmu'ihim, au ufasiki wa jopo lao, wartidadahum, na kuritadi kwao, wartidada mu'dhamihim, au kuritadi wengi wao, ani dini, kwamba wameiacha dini, au i'taqada, au akaitakidi haqiyata sabbihim, haki ya kuruhusu kutukanwa kwao, wa ibahatahu, na kuhalalisha jambo la kutukanwa kwao, au sabbahum, au akawatusi, maa itiqadi haqiyati sabbihim, pamoja na kuitikadi haki ya kuwatukana kwao, kwamba ni haki kuwatukana, au hiliyatih, au uhalali wake, faqad kafar, huyo amekufuru. Faqad kafara billahi ta'ala wa rasulih, huyo amemkufuru Allah na mtume wake. Fima akhbara min fadailihim, katika yale waliyotolea habari kuhusu fadhila zao, wa kamalatihim almustalzima, na ukamilifu wao wenye kulazimu, libaraatihim amma yujibu alfisqa, kwamba wako mbali kutokamana na vile vyote vinavyowajibisha kupatikanwa kwa ufasiki, walirtidada, na kuritadi, wa haqiyata sabbi au ibahatahu, au uhaki wa kuweza kuwatusi au kuhalalisha. Waman kadhabahuma, na yeyote atakayewakadhibisha wawili hao, Allah na mtume wake, fima thabata qat'an suduruhu anhuma, akakadhibisha fima thabata, katika yale yaliyothibiti, qat'an, kwa kukata, suduruhu anhuma, kutoka kwake, suduruhu, kutoka kwake hicho kitu, anhuma, kwa hao wawili, faqad kafara, amekufuru. Yani aya qat'an inamzungumzia sahaba fulani, hadithi qat'an inawazungumzia masahaba fulani, mtu akakadhibisha kwamba haya hakuyasema Allah, haya hakuyasema mtume, haya hayatoki kwa Allah, haya hayatoki kwa mtume, faqad kafara, huyo amekufuru. Waljahlu bilmutawatiri alqati' laysa bi'udhrin, na kutojua kitu ambacho ni mutawatir kimepokelewa kutoka kwa jam'un an jam'in alqati', kinachokata jazim hiyo, laysa bi'udhrin, ujinga huo sio udhuru. Kama vile eti mtu hajui kwamba Waislamu wanaswali, hana kisa, hana aya, hana hadithi, lakini ni jambo la kwamba wanaona kuswali hili pia linahitaji ushahidi. Swala tano halihitaji ushahidi hili kwa uwazi wake. Na waljahlu bilmutawatir alqati' laysa bi'udhr, wa ta'wiluhu wa sarfuhu, na kuifanyia ta'wili, wa sarfuhu min ghairi dalilin mu'tabarin, na kuikengeusha kutoka katika maana iliyokusudiwa kwenda kwenye maana nyingine, min ghairi dalilin mu'tabarin, pasina dalili yenye kuzingatiwa, ghairu mufidin, jambo hilo si lenye faida. Kaman ankara fardhiyata salawati alkhams, kama vile yule mtu aliyepinga ufaradhi na ulazima wa swala tano, jahlan lifardhiyatiha, eti kwa kutokujua ufaradhi wake. Fa innahu bihadha aljahli, yeye kwa kutokujua kwake huku, yasiru kafiran, anakuwa ni kafiri. Wakadha lau awwalaha ala ghairi almaana, na vivyo hivyo lau kama ataifanyia taawili faradhi ya swala tano au faridha ya swala tano, akaifanyia taawili akaipotosha maana, ala ghairi almaana alladhi na'rifuhu, kwamba ina maana isiyokuwa maana tunayoijua, faqad kafara, huyo pia kwa hakika amekufuru. Mfano swala tano, Allah amefaradhisha nini? Swala tano. Anakujia mtu anakwambia swala tano hapa kusudio lake kwamba mtu anaruhusiwa kuoa wake watano. Hii ndio swala tano. Swala tano ukiona kwenye Qur'an, swala tano ni wake watano, kama wanavyosema Mashia. Ukiona neno Rabbu kwenye Qur'an sio Mola kwamba muumba sio wa mbingu, Rabbul mashriqain wa Rabbul maghribain, hapa ni Hasan na Hussein.
Sijui nani rabbu kadha, huyu ni Ali, rabbu ni Ali. Kwenye tafsiri zao wanasema hivyo. Hawa wanaitwa al-Batiniya. Nilishawahi kutoa mfano siku moja, ya ayuha alladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, aya ya mwisho ya suratu Ali Imran. Wanasema tafsiri yake, ya ayuha alladhina amanu isbiru, enyi waumini kuweni na subra juu ya vituko vya Abubakar Siddiq, wasabiru, na muhimizane subra juu ya vituko vya Umar al-Faruq, warabitu, na ilindeni mipaka ya Waislamu dhidi ya njama za Uthman ibn Affan, wattaqullaha fi aliyin la'allakum tuflihun, mcheni Allah kwa Ali ili mpate kufaulu. Tafsiri ya Shia. Hawa ni Batinia wanaitwa hivyo, na wako wengi. Ismailia ni Batinia, Karamita ni Batinia, kadha Batinia. Maanake wanasema hii aya zina maana ya nje na zina maana ya ndani. Batinia maanake kuna maana ya ndani iliyokusudiwa. Maana ya nje ni kama hii, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anakuamrisheni mumchinje ng'ombe. Ya ndani ng'ombe ni Aisha binti Abi Bakar Siddiq. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, mchinjeni Aisha. Sasa wewe Muislamu unajua kwamba aya hii Allah ameishusha kwa wana wa Israeli ikisomwa kwa Musa, si ndio? Sisi tunaambiwa kwenye Qur'ani kuna Taurati, kwenye Qur'ani kuna Injili, si ndio? Allah anawaamrisha mchinje ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Wanasema ng'ombe hapa ni Aisha. Je, Aisha alikuwepo zama za Bani Israila? Na je, neno bakara katika maana zake, tukirudi kwenye kamusi, kama moja ya maana neno bakara, sababu neno moja linaweza likawa na maana tofauti, si ndio? Kuna kata ya kubandikia ndoo ya maji, kata ya kutekea maji, kata manake kata kwa kisu, kata. Je, neno bakara katika maana zake zilizowekwa katika lugha ya Kiarabu kuna Aisha, kuna kamusi yote al-Baqara wa min maaniha Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq. Hawa ni Batinia. Wanasema mathalan saumu ya Ramadhani sio kufunga kujizuilia na kula na kunywa, na watakiwa asaumu inakusudiwa kwenye Qur'ani ni al-imtina'u an ifshai sirri al-batiniya, kujizuia kutoa siri za pote la al-batiniya ndio iliyokusudiwa. Kutiba alaykumus siyam, mmefardhishiwa saumu, mlinde siri za at-taifatu al-batiniya, msisitoe kwa wasiohusika. Ndio saumu iliyokusudiwa kwenye Qur'an. Mapote haya, mapote mapotofu. Kwa hiyo ambaye anasema Sheikh, lau awalaha ala ghairi almaana alladhi na'rifuhu, atakayezifanyia taawili nusus kwa maana isiyokuwa hii tunayojua sisi, faqad kafar, amekufuru. Lianna alilma alhasil fi nusus alquran wal ahadith ad-dalla ala fadlihim qat'i, kwa sababu nususi za Qur'an na hadithi ad-dalla zenye kujulisha ala fadlihim, juu ya fadla za hawa masahaba, qat'iyun, ni qat'iyu ad-dalala, zimekata moja kwa moja, hazina shaka. Waman khassa ba'dahum bisabbi, na atakayehusisha baadhi yao kwamba yafaa kutukanwa, kwamba hawa na hawa yafaa kutukanwa hawa. Fa in kana mimman tawatara an-naqlu fi fadlihi, ikiwa huyo ambaye imeonekana yafaa kutukanwa akawa ni miongoni mwa wale ambao tawatara an-naqlu fi fadlihi, zimemiminika nakili zinazojulisha juu ya ubora wake, yani zimekuja nukuu kwa wingi fi fadlihi, Katika kubainisha fadhila zake, wa kamalihi, na ukamilifu wake, kalkhulafai, kama vile wale makhalifa wanne wale, kama ataitakidi haqiya tasabbihi au ibahatahu, akiitakidi uhaki wa kuruhusika kuweza kumtusi au akahalalisha kwamba ni halali, faqad kafara, amekufuru, litakdhibihi ma thabata qat'a, kwa kule kukadhibisha kwake kile kilichothibiti qat'an, kwa kukata bila ya shaka, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mukadhibuhu kafir, na atakayemkadhibisha mtume wa Allah ni kafiri, min ghairi i'tiqadi haqiyati sabbihi, na akimtusi pasina kuitakidi uhaki na wa kuruhusika kumtukana au ibahati au uhalali wake, faqad tafassaqa, huyo ameshakuwa fasik. Kwa nini? Lianna sibaba almuslimi fusuqun, kwa sababu kumtusi muislamu ni ufasik. Waqad hakama ba'dhum fi man sabba ash-shaykhayn bilkufri mutlaqa, na wamehukumu baadhi ya wanawazuoni fi man sabba ash-shaykhayn, kuhusu yule ambaye anawatusi mashekhe wawili, mdomo unakwenda kwenye Bukhari na Muslim. Shaykhaini kwenye masahaba ni Abubakar na Umar, shaykhaini kwenye hadithi ni Bukhari na Muslim. Fi man sabba ash-shaykhaini, kuhusu yule ambaye amewatusi mashekhe wawili Abubakar na Umar, bilkufri, wamemhukumia huyo ukafiri mutlaqan, moja kwa moja. Unamtukana Abubakar anta kafir, moja kwa moja. Unamtukana Umar anta kafir, moja kwa moja. Kina nani hao? Hao ni mahanafia, alhanafia. Wao wanazingatia kwamba kuwatusi masahaba kufran, kufran. Hivyo anayotusi masahaba hana udhuru mbele ya alhanafia, hana udhuru kwa mahanafi, hana udhuru. Wallahu a'lam. Wa in kana mimman lam yatawatar an-naqlu, na ikiwa huyo ambaye amemtusi katika masahaba lam yatawatar an-naqlu fi fadli, hazijamiminika kwa wingi nukuu zikitaja fadhila zake, wa kamalihi, na kutaja ule ukamilifu wake, fadhahir, dhahiri anna sabahu, kwamba mtusi anayemtukana huyo fasik, anakuwa ni fasik, illa an yasubbahu, isipokuwa kama atamtusi min haithu suhbatihi, kwa kupitia kule kusuhubiana kwake li rasulillah, kusuhubiana kwake kusuhubiana kwake na mtume wa Allah, yani akamtwani katika upande wa usahaba wake aliokuwa nao. Fa inna dhalika kufrun, kwani hilo ni ukafiri. Wa ghalibu haulai rafidha, na wengi wa hawa mashia, au ghalib kwa hawa mashia, mara nyingi kwa hawa mashia, alladhina yasubbuna sahaba, ambao wanawatukana masahaba, la siyama alkhulafai, hasa hasa makhalifa waongofu, ya'taqiduna haqqiyata sabbihim au ibahatahu, wanaitakidi uhaki wa kuwatusi au uhalali wake, bal wujubahu, bal wanaitakidi uwajibu wa kufanya hivyo, liannahum yataqarrabuna bidhalika ila Allah, kwa sababu wao wakiyafanya hayo wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtusi Abubakar na Umar kwa wao ni qurba ila Allah, ni taa, mithili ya mtu anayeswali raka mbili za qablia au raka mbili za baadia, kwamba ni qurbatan ila Allah. Kadhalika kumtusi Abubakar na Umar kwa mashia. Hayo kwanza. Hamza Mayunga wa Kigogo, sio Mburahati hapo, aliandika makala ilitufikia kipindi kile tuna zile nadwa. Kijana mmoja wa Kishia akanikabidhi mitaa ya posta, bwana, mimi simjui. Tumeingia sehemu hivi, na ndio siku ambayo tumekwenda kununua vitabu vya Mashia. Kwa tumeingia sehemu tunatoa muamala fedha alizonipa ndugu yangu mmoja, Allah ibarik fih, milioni na ushe. Akaja bwana na bahasha, Abu Ayman, salamu alaykum. Shati lake na suruali. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Simjui sababu Shia hajaandikwa hapa kwenye komo kwamba Shii dhal. Mzigo wako huo, mzigo wangu unatoka wapi? Wewe soma tu. Bahasha ya kaki kubwa ile.
Nikamwambia inshallah nitaisoma. Basi tufanye mambo yetu tukamaliza tukaondoka. Fungua makala ndefu, ufupi wa maelezo kwamba kumtukana Abu Bakar ni sunna na unapata thawabu. Akaja na dalili zake kwa nini ni sunna na unapata thawabu. Akataja nukuu zake. Hamza Mayunga, huenda akawa nakumbuka baadhi ya waliokuwa wakishiriki kipindi kile. Tuliigawa, tulichapisha ile, tukagaiana wale tulishiriki kwenye zile nadua. Kwa hiyo wao wanajikurubisha kwa Allah, wanajikurubisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye kuwatusi makhalifa. Na ndio maana wanayo ile dua yao, dua sanamai Quraish, dua sanamai Quraish, Allahumma al'an. Tuisome hapa, nimesahau kuiandika. Dua sanamai Quraish iko kwenye Biharul Anwar ya Al-Majlisi. Al-Majlisi kwenye Biharul Anwari juzuu ya 82 ukurasa wa 260 anasema hadha dua rafi'u sha'ni adhimu almanzila, dua hii ina shani kubwa, ina daraja kubwa kabisa. Amepokea Abdullah ibn Abbas kutoka kwa Ali alayhi salam annahu kana yaqnutu bihi, kwamba Ali alikuwa akikunut kwa hii dua, na akasema Ali, inna da'i bihi, hakika yule atakayeomba dua hii, karami ma'a nabii, ni sawa na aliyeshiriki jihadi pamoja na mtume wa Allah, fi Badrin, tena katika vita vya Badri. Akawa yeye kazi yake anarusha mishale, mtume anarusha mishale na yeye anarusha mishale kwenye vita vya Badri. Karami mithili ya anayerusha ima mshale au mkuki, maa nabii sallallahu alaihi wasallam fi Badrin wa Uhud, tena sio Badri peke yake na Uhud, na sio Uhud peke yake, wa Hunain, na vita vya Hunain, bi alfi alfi saham, kwa mishale 100,000. Mishale sio moja, mishale 100,000, alf alf saham, milioni 1. Sio elfu zikiwa elfu ni ngapi? Ha? Elfu ziwe elfu, ha? Miatu alf ndio laki, alf alf milioni. Addu'a inasema Allahumma la'an sanamai Quraish, ewe Allah walaani masanamu mawili ya Makuraish, wajibtaihima wa taghutaihima wa ifkaihima wa ibnataihima alladhaini khalafa amraka wa ankara wahyaka wa jahada in'amaka wa asaya rasulak wa qallaba dinaka wa harrafa kitabaka wa attala ahkamaka wa attala faraidaka wa alhada fi ayatika wa ada awliyaaka wa wala ya a'daaka wa kharraba biladaka wa afsada ibadaka. Allahumma la'anhuma wa ansarahuma faqad akhraba bayta an-nubuwa وردم بابه ونقض سقفه وألحق سماءه بأرضه وعاليه بسافله وظاهره بباطنه واستأصل أهله وأباد أنصاره وقتل أطفاله وأخلى منبره من وصيه ووارثه وجحد نبوته وأشرك ببرهما فعظم ذنبهما وخلدهما fi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar. Hapa anakusudiwa ewe Allah, walaani masanamu wawili na mashetani wao wawili na mataghuti wao wawili, wazushi wao wawili na mabinti zao wawili, Hafsa na Aisha na Hafsa, Bakar na Umar na Hafsa na Aisha. Wamekhalif amri zako, wamepinga wahi wako, wamepinga neema zako, wamemuasi mtume wako, wamegeuza dini yako, wamekikengeusha kitabu chako, wamezibatilisha hukumu zako, wamebatilisha faradhi zako, wamefanya ilhadi katika aya zako, wamewafanya uadui mawali wako na wamewafanya vipenzi maadui wako, wameharibu miji yako, wamefisidi waja wako. Ewe Allah, walaani wao wawili na maansari wao, wameharibu nyumba ya Mtume Muhammad na wakauvunja mlango wake, Wakavunja dari lake. Huyo ni Abubakar na Umar. Na hii ni dua sanamai Quraish, ina fadhila hizi kama mlivyosikia kutoka kwa Al-Majlisi. Bali tulisema zile beti ambazo amezitaja Yusuf bin Ahmad Ibrahim Yusuf al-Bahrani aliyefariki mwaka 1186 Hijiria, fariki mwaka 1186 Hijiria. Kitabu chake akakiita Ash-Shihabu Athaqib fi Ma'na an-Nasib. Na haya pia ameyataja isbeti, pia amezitaja Ni'matullah al-Jazairi katika Al-Anwar an-Nu'maniyya. Ya ayuha al-mudda'i hubba al-wasi, ewe mwenye kudai kwamba unampenda wasii, wasii ni Ali bin Abi Talib. Walam tasmah bisabbi Abi Bakr wala Umara, na wala hukuruhusu kutukanwa kwa Abu Bakar na Umar. Kadhabta wallahi fi da'wa mahabbatihi, umedanganya wallahi kwenye madai kwamba unampenda Ali. Tabbat yadaka, iangamie mikono yako. Satasla fi ghadin saqara, kesho umur qiyama utakwenda kuingia kwenye moto wa saqar. Kaifa tahwa amira almu'minina waqad, utampendaje amiri almu'minina waqad araka fi sabbi man adahu muftakira, ilhali na kuona kabisa katika kumtusi au kuwatusi wale waliomfanyia uadui Ali bin Abi Talib, ninakuona wewe muftakira, una sita sita. Utampendaje amiri almu'minina kwa hali hiyo? Huna mapenzi kwa amiri almu'minina. Tabbat yadaka, iangamie mikono yako, na kesho umuri kiyama utakwenda kuingia motoni. Haya wanaandika kwenye vitabu vyao. Na huyu Yusuf al-Bahrani kwa mashia wanamuita al-faqih al-muhaddith, al-faqih al-muhaddith. Na kwenye hiki kitabu Ashhabu Thaqib amehalalisha ndani yake kwamba yafaa kumuua an-Nasib. An-Nasib ni nani? As-Sunni alladhi yuhibbu Aba Bakr wa Umar. Kila mtu sunna wa sunna anempenda Abu Bakar na Umar, yeye ni nasib, yafaa kumuua. Ndio maana wamemfanyia khiana kiongozi yule wa Hamas, mwanaharakati katika Ikhwani Muslimin, Ismail Hania. Ismail Hania ameuawa kwenye mji mkuu Teherani. Wanasema bomu limetoka Israeli. Allahu a'lam, limetoka Israeli kweli, limetoka pale pale. Amekufa yeye na mlinzi wake, yeye na mlinzi wake Abu Shaaban. Halali kwa wao, na wala hawana urafiki wa kuaminiwa tangu zamani. Yani mushkila, wanasema ahlul ilmi, sisi hatujui tarehe. Wakipigana Waislamu na makafiri, mashia wanakuwa kwa makafiri siku zote, siku zote. Na wao ndio katika asbabu ya kuanguka ad-dawlatul Abbasiyya Iraq ni waziri wa kishia Ibn al-Alqami. Ibn al-Alqami alikuwa ni Shia, akawa anavujisha anapenyeza kadha wa kadha wa kadha, daula al-Abbasiyya ikaanguka. Kwa hiyo Shia hana muamana popote alipo, popote alipo. Usimwamini Shia, usimwamini Shia. Amewasifu kwa sifa mbaya Alimamu Shaabi, anasema hawa Shia Allah angeliwaumba kwenye jamii ya ndege, lau kanu min at-tayri lakanu rahma walau kanu min al-bahaim lakanu humra. Hawa wangeumbwa kwenye jamii ya ndege, basi mashia wangekuwa ni rahma. Rahma wanasema ni aina fulani ya ndege ana khiana khiana hivi, kwa hiyo wangekuwa rahma hawa kwenye jamii ya ndege hawa. Na lau wangeliumbwa kwenye jamii ya wanyama, basi hawa wenzao wangekuwa ni punda. Lakanu min albahaim lakanu humra, wangekuwa ni punda hawa mashia. Alimamu Shaabi Amir bin Sharahil katika matabiina wakubwa rahmatullahi alayhi. Sasa mtu anahalalisha kwamba yafaa kumuua an-Nasib. Anasema yafaa kumuua Nasib. Nasib nani? As-Sunni, ambaye anampenda Abubakar na Umar, maa hubbihi li Ali, hata kama anampenda Ali, muda wa kuwa amechanganya haki na batili, anampenda Ali wakati huo huo anampenda Abubakar na Umar, huyo ni Nasib auawe.
Na akasema huwa kafirun halalu dam wal mal, ni kafiri halali damu yake, halali mali yake. Ashihabu Thaqib, kitabu cha Yusuf bin Ahmad bin Ibrahim al-Bahrani. Al-Imam Abu Bakar al-Marwazi anasema sa'altu Aba Abdillah, nilimuuliza Abu Abdillah ibn Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhima, amman shatama Aba Bakr wa Umar, kuhusu yule ambaye amemtusi Abu Bakar na Umar wa Aisha. Faqala, akasema Imam Ahmad, ma arahu ala alislam, simuoni kwamba yuko katika Uislamu mtu huyo anemtusi Abu Bakar na Umar na Aisha, hayupo katika Uislamu. Haya ameyataja al-Imam al-Khallal katika As-Sunna jildi ya 3 kurasa wa 493. Na Muhammad bin Yusuf al-Firyabi rahimahullah anasema rawa al-Khallal qala sami'tu rajulan yas'alu al-Firyabi. Al-Imam al-Khallal anasema nilimsikia bwana mmoja akimuuliza al-Firyabi. Firyabi ndio Muhammad bin Yusuf al-Firyabi, amman shatama Aba Bakrin, kumuhusu yule ambaye anamtukana Abu Bakri. Qala, akasema kafir, huyo ni kafiri. Qala, akauliza tena, fayusalla alayhi, je, mtu huyo anemtukana Abu Bakar ambaye ni kafir akifa ataswaliwa? Qala la, akasema hapana. Wasaltuhu, na nikamuuliza tena, kaifa yusna'u bihi wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, afanyweje sasa ilhali huyo mtu alikuwa akisema la ilaha illa Allah? Qala, akasema la tamassuhu biaidikum, msimguse kwa mikono yenu. Irfa'uhu bilkhashabi hatta tuwaruhu fi hufratihi, msimguse kwa mikono yenu, msukumeni kwa magongo, tafuteni miti magongo, mumsukume sukume, mumtumbukize kwenye shimo lake. Haya wanasema ahlul ilmi dhidi ya anemtusi Abu Bakar, kama alivyotaja mwanazuoni hapa al-Imam Muhammad rahmatullahi alayhi kuhusu ambaye atamtusi mmoja katika ash-Shaykhain Abu Bakar na Umar. Na al-Imam al-Alusi kama ilivyokuja kwenye Nahju Salama makhtut 29-30, anasema al-Imam al-Alusi ni mmoja katika wafasiri wa Qur'an. Al-Alusi anasema dhahaba mu'dhamu ulamai ma waraa an-nahri, wamekwenda kimadhhab wengi wa wanawazuoni wa miji iliyo nyuma ya mto. Mto gani huo? Hili ni jina wamelitaja wanawazuoni zama zile waliokuwa wakikomboa miji. Kwa hiyo miji iliyokuwa iko nyuma ya mto wa Jaihan, ndio waliita Jaihun, Jaihan. Kuna Saihani na Jaihan. Wanasema ni Asia alwusta, Asia ya katikati, Asia alwusta. Kwa hiyo inaingia miji hiyo Tirmidh au Turmudh, inaingia Bukhara, inaingia Samarkandi, miji hiyo Uzbekistan, Tajikistan, miji hiyo Afghanistan, huko ma waraa an-nahari ni miji iliyo nyuma ya Nahar Jaihan, ambayo imetoa na wazuoni wengi wakubwa wakubwa wakubwa, Imam Bukhari, Imam Tirmidhi, Imam Khawarizmi na wengineo. Wameenda kimadhehebu wengi wa wanazuoni wa huko ila kufri al-ithnai ashariya, kuwa kufurisha ithna ashariya. Wahakamu biibahati dimaihim, na wametoa hukumu juu ya uhalali wa damu zao, wa amwalihim, na mali zao, wa furuji nisaihim, na tupu za wake zao. Haithu innahum yasubuna sahaba, kwa kuwa wao wanawatukana masahaba, wala siyama shaykhain, hasa hasa ash-shaykhain Abu Bakar na Umar. Haya amesema al-Imam al-Alusi rahmatullahi ta'ala alayhi. Na al-Imam Malik ibn Anas anasema alladhi yashtumu ashab an-nabi, anayewatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laysa lahu sahmun au qal nasibun fil islam, hana fungu katika Uislamu, si Muislamu maana yake. Imam Malik bin Anas rahmatullahi alayhi. Waqad ruwiya anhu, Na kwa hakika imepokelewa kutoka kwake bituruqin, kwa njia isnadi baadhiha, isnadi.